Ikishafika Alhamis tu mimi napata shida, kwa sababu ikifika Ijumaa mimi naamka makaburini, na sio kaburi moja kwamba kesho nitakuta nimeamka hapa, kesho kutwa naamka pale, kesho kutwa nimeamka pale, yani makaburi tofauti tofauti. Sasa hiyo hali inaniogopesha.
Naam, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Tumekutana tena siku nyingine katika kipindi cha Eko TV. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika chaneli ya Eko TV. Kikubwa kilichotuleta hapa ili kuzungumza na kijana huyu aliyekuwa mbele yako ni baada ya kusikia kwamba anapitia matatizo mazito ambayo yametufanya sisi tuweze kuungana naye na kufikisha jambo lake kwa wewe mtazamaji, ili kama una ushauri au una pendekezo la nini afanye uweze kulitoa. Kwa hiyo tumepokea simu yake na tumewasili, tumeitikia wito wake ili wewe mtazamaji uweze kumsikiliza na sisi tuweze kujua tunafanyaje ili kuweza kumsaidia. Ebana, mambo vipi?
Bana poa.
Pole sana kwanza kwa matatizo ambayo umeniambia kwenye simu, lakini kwanza tungependa labda kufahamu jina lako ili watazamaji waweze kujua unafahamika kama nani.
Kwa majina mimi naitwa Salumu Abdallah.
Salumu Abdalla, naam, ni jina la Kiislamu hilo. Labda tufahamishe kwanza, wafahamishe watazamaji tatizo lako ni nini haswa, yani nini sababu ya tatizo lako.
Tatizo mpaka nikamiita nyinyi, mimi kuwa nahitaji ushauri. Ushauri kwa Watanzania wenzangu, ndugu zangu, pengine kuna matatizo wameyakuta kama mimi au ni zaidi ya mimi. Umeona bana. Mimi bwana, tatizo ambalo limenikuta kila Alhamisi nikilala. Leo si Jumanne. Alhamisi, ikishafika Alhamisi tu mimi napata shida. Kwa sababu ikifika Ijumaa mimi naamka makaburini. Na sio kaburi moja kwamba kesho nitakuta nimeamka hapa, kesho kutwa naamka pale, kesho kutwa nimeamka pale, yani makaburi tofauti tofauti. Sasa hiyo hali inaniogopesha. Yaani najikuta naogopa. Mpaka ndugu zangu wakawa wananiuliza vipi, yani inakuwaje? Kwa sababu nikilala saa 5, saa 6 nakuwa nimechukuliwa na usingizi mzito. Saa 6, saa 7 ile ndo najikuta na mimi faje ndo naamka pale. Sababu muda mwingine kama siku za mwanzo zile mimi kuaga napenda kulala nikiwa na boxer kifua wazi. Sasa ikanikuta ile hali niko kwenye kaburi nikiwa na boxer kifua wazi. Sasa watu wakawa wanashangaa. Kuna watu wengine wakawa hawaelewi kwamba huyu jamaa mchawi au ni nini. Ile hali ilikuwa inanisumbua sana. Nikaelezea watu, ndugu zangu wakaniambia kwamba bwana, hii issue fanya iwe siri tu, usiseme kwa mtu yoyote.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tatizo hili ambalo tunaliongelea hapa wanaolifahamu labda ni wewe na ndugu zako au kuna hadi majirani wanalijua hili?
Wanaofahamu sana sana ni ndugu zangu, ila kwa siku za kwanza zile majirani wakawa wanafanyaje, walifahamu kutokana nilichelewa kufanyaje kuamka kwa kipindi kile. Ila ikishafika hiyo muda ndugu zangu waga wanakujaga pale asubuhi mapema tu, au kuna muda wengine wanavizia. Ikitokea ile hali tu wanakuja wananifuata, wanachukua, wanarudisha nyumbani.
Ni muda gani mpaka sasa hivi tokea hiyo hali ambayo unakuwa unaamka makaburini imekukuta? Ni muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi ni takriban miezi miwili. Issue ni miezi miwili yani.
Miezi miwili. Sasa kama ni miezi miwili na hali kama hiyo imekuwa ikikutokea, haudhani kama ni muda mrefu sana ambao umekaa ukipata matatizo kama hayo, halafu hujachukua hatua yoyote au hujafanya lolote?
Hatua nilichukua, nilijaribu kuwashirikisha ndugu zangu katika hilo swala, lakini waliniambia kwamba tufanye issue iwe siri. Iwe siri ili watu wengine wasijue kwamba sijajua kuwa na maana gani. Yaani iwe siri, yani sijui niiweke vipi ili ikae sawa. Kwa sababu waliniambia iwe siri kutokana na hili tatizo jinsi lilikuwa. Kwa sababu hata wewe ndugu mtangazaji nikikwambia, yani wenyewe linakufikirisha.
Kwanza baada ya kusikia ulichoniambia, lazima mimi mwenyewe nitajiuliza maswali, ni kwa nini inakukuta hali kama hiyo ya kuamka makaburini? Je, ni kweli au ni uongo kwa ambao unaelezea? Kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi kama mimi ninaweza nikasema ni uongo, lakini ni vizuri ndio tunaenda kulifuatilia hili swala mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tutalifahamu vizuri kwa undani. Labda pia tunaweza tukaangalia sababu ambayo inaweza ikasababisha labda unaamka makaburini. Labda tungependa labda kuuliza kwanza, hili eneo ambalo mnaishi makaburi yapo maeneo gani? Labda ni mbali na hapa au karibu na hapa?
Kwa ile eneo ambayo tunaishi hapa, makaburi yapo mengi tu, ni jirani tu, wala hayako mbali na hapa mtaani kwetu. Na kilichopelekea iwe hivyo, mimi kuna ndoto nilikuwa naiota kabla hili tukio lijatokea. Usiku nikilala, kuna mwanamke msichana mzuri, mrembo sana, mrembo sana, ananijia ndotoni. Alafu anakuwa kama mita 2-3 hivi kutoka na mimi yani.
Hiyo ndoto nilikuwa unaota yani baada ya kuanza kulala makaburi, kuamka makaburini, au ni ilikuwa mwanzoni?
Hiyo kabla sijaamka makaburini. Alikuwa ananijia ndotoni, ananiita. Sasa nikijaribu kumsogelea, nikifika karibu tu anapotea. Nikaa nashtuka. Kwa muda ule ule nashtuka. Yaani akipotea tu yule mwanamke mimi nafanya nashtuka. Yaani yule msichana si shumbe shumbe gani, manywele mpaka humu, naambia ni mzuri kinyama.
Ndoto hiyo umeota mara ngapi labda?
Kwa ilikuwa kama muda kama wiki 2 au wiki 3 hivi.
Kwa hiyo ndani ya wiki 2 na wiki 3 umekuwa ukiota ndoto ya aina moja, ambayo ndoto hiyo inasemaje?
Hiyo ndoto ilikuwa inanijia. Yaani anakuja mwanamke, sawa? Ananijia hivi. Mrefu. Ananijia, ananiita. Salum, Salum, Salum. Kama mara 3 hivi. Sasa nashtuka hivi. Basi namsogelea. Nikimfuata anarudi nyuma, nikimfuata anarudi nyuma. Alafu simuoni tena, anapotea. Na mimi nikishtuka najikuta kama siko katika hali ya kawaida. Yaani najikuta kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa fulani, kelele nyingi. Basi ile hali ikawa inanisumbua, inanisumbua. Nikaona tu jambo la kawaida, ni ndoto za kawaida za kibinadamu. Sasa mwisho wa siku ilikuwa ni Jumatano. Jumatano ya ndio ilikuja ndoto kali sana. Yule mwanamke alikuja na mwenzake. Siku nimelala, alikuja na mwenzake, wako wawili. Mmoja akakaa kushoto, mwingine akakaa kulia. Huyo ambaye nimemzoea siku zote alikaa kulia, akaja na mwenzake mwingine, wakaanza kuniita. Siku hiyo akanibeba. Kunibeba, nashtuka kabisa, najikuta niko nje hapo kibarazani. Mbona niko nje tena? Yaani si ikawa fahamu sina tena wa kufanyaje? Wa uelewa ule. Tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa nashtuka naelewa kabisa kwamba hapa nimeamka, lakini mwanzo ule siku ile iliyofuata niliamka nikajikuta niko kibarazani pale. Inakuwaje mbona? Sasa ndugu yangu mmoja, kuna ndugu yangu mmoja nalala naye. Kanikuta pale nje, vipi ndugu yangu mbona uko nje? Sikutaka kumwambia chochote. Nikarudi tutani nikafanya, nikalala. Asubuhi ile pale. Ndio kama saa 3 hivi nikalala tena. Nikamwambia nilikuwa nimejipumzisha tu hapa. Basi ndivyo hali ilivyotokea siku ya ikifika ilivyofika Alhamisi nikajikuta niko kaburini nimelala. Ndugu yangu nimelala naye ananitafuta asubuhi sipo. Nashtuka najikuta niko kwenye kaburi. Nakuaje? Yaani siku ya kwanza nimelala nje. Siku ya pili leo najikuta niko kwenye kaburi ambayo ni Ijumaa. Yaani every Friday, yani kila Ijumaa lazima nijikute niko kwenye makaburi.
Hujawahi kujiuliza labda inawezekana ikawa kuamka kwako makaburini ni labda una wakati umelala usiku unaweza ukawa unaota zile ndoto ambazo zinakufanya uweze kutembea, kunyanyuka pale ulipolala wakati ukiwa usingizini mpaka kuelekea makaburini. Hujawahi kujiuliza hilo swali?
Kwa zile wiki mbili ndoto sasa hivi kutoka walivyokuja wale wawili, ndoto sasa hivi zimekata, sioti tena. Kinachofuata hapo ni kuamka tu makaburini tu. Sasa hivi sioti ndoto yoyote ile. Nalala salama fresh tu. Lakini swala la kuamka makaburini liko pale pale.
Na hiyo ni kwa kila siku ya Ijumaa peke yake au na Jumatano?
Kila Ijumaa. Ni kila Ijumaa. Yaani usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa ndo nasumbuka hivyo. Yaani lazima nipate hilo pigo. Hilo tukio yanakwenda kulala makaburini.
Na ndugu zako umewaeleza wakasema ufanye siri.
Ya ndugu zangu nimewaeleza, wakaniambia nifanye siri. Kwa sababu watalifanyia ufumbuzi, lakini sasa hii hali mimi inanitesa. Inanitesa. Kuna ndugu yangu mmoja ndo ananisaidia hapa. Kila ikifika Ijumaa yeye ananifuata asubuhi asubuhi pale, anakuja ananiamsha.
Kwa hiyo swala kama hili ambalo tunalifanya hapa, ndugu zako bado hawajajua kwamba umekuja kuhojiwa labda au kueleza matatizo yako, bado hawajalifahamu.
Ili swala hajalifahamu, amelifahamu tu ndugu yangu mmoja tu na ametoka kwenda kwenye mishemishe zake hapa. Ndio huyo ambaye anafahamu. Kila kitu ndo anamwambia kwa sababu yeye ndio anamkuta mengi. Kwa sababu yeye anakuja anafanya, ananinyanyua. Kuja ananichukua anafanya. Mpaka kuoga sasa muda mwingine sasa nalala na nguo. Nalala na nguo ili hadi hata nikiamka asubuhi nisiwe na nini? Yeah, aibu. Maana niliamka na kijiboxer.
Kwa hiyo unaamka asubuhi kwamba unaamka mwenyewe au ni mpaka watu wanakuja wanakufuata au ni ipoje?
Kwa siku zile za mwanzo, Siku zile za mwanzo nilikuwa nalala fofofo, yani usingizi mzito, usingizi mzito. Yani kwa muda huu kama ile hali sasa hivi kama nishaizoea, yani kama iko kwenye mwili. Umeelewa? Kwa hiyo ikifika Ijumaa tu mimi nalala, ikifika saa 3 ule usingizi kama kuna kajibaridi fulani, kama kajiupepo fulani kanakuja kwenye mwili wangu, yani kama ganzi, mwili unakufa ganzi, unakuta ile hali inafaje, inanishtua. Nakuta ndugu yangu ashafika, au inaweza nikakuta niko kitandani nimesharudi kufaje, nimesharudishwa, jamaa kuja ananibeba, nimesharudi niko nyumbani.
Na unaamkaga siku hiyo ni ambayo ikifika unaamkaga muda gani?
Kama akiniwe kwenye saa 5 saa 6.
Na ukiamka hali ya mwili wako inakuwaje?
Kama nilivyokuambia mwili wangu kama unakufa, kama unakuwa na kijibaridi fulani hivi, kama umekufa ganzi hivi. Unajua? Yaani kama nimepigwa barafu, mwili umeganda hivi. Unakuta kama nimekakamaa fulani hivi.